Mwambie Mungu ameahidi kukupa watu. Mwambie kwa sauti, Mungu ameahidi kukupa watu. Alafu muulize, umeenda kumwambia Mungu akupe hao watu aliokuahidi? Au umejitafutia kwa akili zako? Anasemaje? Na Biblia anasema wala tusizitegemee akili. Sasa unisikilize. Kama Mungu anasema nitatoa watu kwa ajili yako, uwe na uhakika na shetani naye anaweza akatoa watu kwa ajili yako. Kuna mtu hujanisikia? Nimesema hivi, kama Mungu anasema nitatoa watu kwa ajili ya maisha yako, uwe na uhakika na shetani naye pia anaweza akatoa watu kwa ajili yako. Na ndio maana nikakwambia kuwa mwangalifu sana. Na kuna watu wengi ambao umeweka mtu kwenye mradi wako ambaye ni shetani amekupa na sio Mungu. Na hili jambo limetukwamisha sana. Ni kweli wewe unaomba, lakini anayesimamia mradi wako ni wa upande upi? Ni kweli wewe unakesha na kuomba alfajiri uko madhabahuni, anayesimamia miradi yako ni wa upande upi? Nani amekupa? Ni Mungu au ni shetani? Na kama Mungu hajakupa ni shetani amekupa. Unapoombea mradi wako, kama anayeusimamia hayuko upande wa Mungu, tegemea tu hasara na wala sio faida. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mungu alinifundisha hili jambo mwaka 2015. Nilianza kazi serikalini kama mwalimu 2014. Baada ya kumaliza mwaka nikachukua mkopo, nikafungua duka la nafaka la jumla jumla. Nikatafuta mtu kijijini, nikamweka huko ndani. Na biashara niliombea, lakini kipengele cha kwamba Mungu atanipa watu maana ameahidi sikuomba. Nimeombea biashara sawa, lakini anayesimamia sikuomba. Kwa hiyo nikampigia simu mama yangu kijijini, nikamwambia nitafutie kijana. Na mama alikuwa mwaminifu, akanitafutia. Nikamweka pale dukani. Na kabla huyo kijana hajakaa dukani, nilikuwa nasimamia mwenyewe duka na mdogo wangu ambaye alikuwa amemaliza form 6 anasubiri nafasi za kwenda chuo. Na wakati nasimamia mimi na mdogo wangu, kila siku tulikuwa tunaona biashara ikipanda, biashara inapanda. Lakini baada ya kumweka huyo kijana kwenye duka, na mauzo yalianza kushuka na biashara haikwenda hata miezi 6. Nilifika mahali natakiwa nilipe kodi ya flame, sina hata 100. Na mzigo umeisha dukani, sina hata 100. Namuuliza kijana, pesa zimeenda wapi? Akasema hata mimi sijui. Alafu nikabananishwa na kodi ya nyumba nilipokuwa nakaa, na yenyewe imeisha. Mzigo dukani umeisha, kodi ya frame inahitajika na kodi ya nyumbani inahitajika. Ungekuwa ungefanyeje? Na mdogo wangu yule ambaye alikuwa anasimamia kabla huyu kijana hajaja, akaniambia kaka, nafikiri huyu mtu tuliyemweka sio sahihi. Kamuuliza kwa nini? Ambia, si unaona tangu tumemweka, yani biashara ndio inakufa. Nikamwambia hamna bwana, hana shida, kwa sababu nilikuwa sina maarifa ya kiroho. Na yale mazingira yaliniweka njia panda.
Ikafika mahali nikarudisha frame ya watu na vitu nikapeleka nyumbani, na vile vilivyokuwa vimebaki nikauza ili nipate kodi ya nyumba. Na kuanzia hapo ndio duka langu likafa. Na nilipoanza kuomba toba na kuomba, Mungu akaniambia, uliyemweka kwenye frame yako au kwenye duka lako alitumwa na shetani kuleta uharibifu kwenye uchumi wako. Na siku moja nikaota ndoto. Nikaota ndoto nampa mshahara. Alafu nilipompa mshahara akapokea na mkono wa kulia. Lakini mkono wa kulia nikaona ni nyoka mkubwa ameachama, ndiye anapokea ule mshahara. Kwa nikaelewa ya kwamba huyu aliyekuwa anasimamia ili duka hakuwa wa upande wa Mungu, alikuwa upande wa shetani. Na ndio maana tangu alipoingia pale sikuiona pesa. Maana yake mimi najua nimeweka mtu, lakini kumbe nimeweka nyoka anayemeza uchumi wangu, na sikufahamu. Na kuna mtu kwa hapa unashangaa, mbona nafunga naomba, nimeitolea sadaka biashara. My dear, anayesimamia mradi wako ni wa upande gani? Nani amemuinua kwa ajili yako? Na kama Mungu anasema nitatoa watu, maana yake unaweza ukaenda kuomba ya kwamba Mungu, kuna watu umewaandaa, kuna mtu umemwandaa kwa ajili ya kusimamia miradi yangu, ninaomba nikutanishe naye. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Na Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu uko hapa, kuna mtu umemwajiri, yani hata moyoni husikia amani. Ukimuona unasikia hasira, lakini unasema ngoja niendelee kusukuma siku, endelea kusukuma siku. Mwambie mwenzako endelea kusukuma siku. Mwingine anasema unajua Bwana ni mtoto wa kaka yangu, ni mtoto wa dada. Sawa, si ni ndugu yako? Mungu hakusema uweke ndugu, alisema nitatoa watu kwa ajili yako. Na kuna mtu anasema ngoja nimchukue mtoto wa mjomba nimweke kama kumsaidia. Biblia inasemaje? Nitatoa. Kwa hiyo kama huyo mtoto wa mjomba ndo Mungu amekupa, Mungu mwenyewe akwambie. Amen. Lakini kama ni wewe unamchagua kwa akili zako, watch out. Sasa andika, kwa nini uwe mwangalifu? Kwa nini uwe mwangalifu? Kwa nini uwe mwangalifu? Kuna sababu kama tatu nitazitaja haraka haraka au mbili. Sababu ya kwanza, andika, unaweza kumwajiri Esau mwenye roho nzito ukajikuta unalaaniwa wewe na mradi wako kwa ajili yake. Unaweza kumwajiri Esau mwenye roho nzito ukajikuta unalaaniwa wewe na mradi wako kwa ajili yake. Na walio wengi ambao tuko hapa, nina hakika kabisa tuliowaajiri kwenye miradi yetu ni kina Esau. Hata ukinikasirikia, lakini najua wengi tuliowaajiri kwenye miradi yetu ni kina Esau. Na andika Mwanzo 30 mstari wa 27. Mwanzo 30 mstari wa 27. Anasema hivi, Laban akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Laban anamwambia Yakobo ya kwamba Yakobo, tangu nilipokuajiri nimeziona baraka za Bwana kwa ajili yako. Akiwa na maana kwamba kama angemwajiri Esau, uwe na uhakika angemwambia tangu nimekuweka hapa nimeiona laana kwa ajili yako. Lakini unaona Yakobo alipoingia kwenye mradi wa Laban, aliingia na baraka ambayo ile baraka ilienda kubariki maisha ya Laban Na miradi ya Laban. Na Laban anafika mahali anajua ya kwamba mtu niliyemleta au mtu ambaye nimemwajiri amekuja na baraka ambayo inaleta maongezeko kwenye miradi yangu. Na kuna watu wengi ambao tuko hapa, badala ya kumwajiri Yakobo umemwajiri Esau. Na angalia tangu alipoingia kwenye miradi yako, badala ya miradi kuongezeka inakufa. Badala ya miradi kusonga mbele inaandamwa na roho ya madeni. Badala ya miradi kuzaa faida, hata pesa uioni, na umeng'ang'ania tu kwamba labda Bwana hajapenda. Ngoja nikwambie, Mungu ameshapenda. Mungu amesikia maombi yako. Shida ni kwamba anayesimamia miradi yako ana roho ya mauti na hana roho ya faida. Na asubuhi ya leo, unapenda upendi, ninakuombea maombi magumu sana. Kama Bwana hajamuinua kwa ajili yako, hakugombanishe naye na akutenganishe naye kwa jina la Yesu. Hata usiposema amina. Na kama Mungu wangu aishivyo, kuna watu baada ya maombi haya utashangaa wale wafanyakazi ambayo sio sahihi watalizaini wao bila hata kusukumwa au kulazimishwa. Ukishaona namna hiyo, nenda katoe na sadaka ya shukrani. Esau ameondoka kwenye maisha yako. Na mimi nakuombea asubuhi ya leo, kila Esau aliyedandia hiyo gari ya biashara yako, Bwana akamshushe leo. Nasema Bwana akamshushe leo. Orisandalabashaka, maana haendi unakwenda, uwe na uhakika atakuchelewesha. Na kwa sababu hiyo lazima Bwana amshushe leo. Wanaonielewa hapa sema amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Nasema Bwana kamuondoe yule Esau anayekukwamisha. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, Bwana anamuondoa Esau kwenye maisha yako. Bwana anamuondoa Esau kwenye miradi yako. Haijalishi unampenda, maadamu anakwamisha miradi yako, nasema Bwana muondoe. Wanaonielewa hapa sema amina kama unanielewa. Oh, mpigie Bwana makofi na vigelegele. Hebu mwambie jirani yako, Esau Mungu atakutenganisha naye. Tikise kabisa, mwambie Esau Mungu atakutenganisha naye. Bwana asifiwe. Mwambie kuanzia leo Mungu anakuletea Yakobo. Mwambie kuanzia leo Mungu anakuletea Yakobo. Na kuanzia leo miradi yako itaongezeka. Hata ile iliyokufa nasema itaongezeka. Ile roho nzito itaondoka na Bwana atakutegemeza na roho ya wepesi. Wanaonielewa hapa, inua mikono yako juu, pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya! Wangapi wanasema Bwana muondoe Esau kwenye maisha yangu, yule mwenye roho nzito? Wako hapa wanaosema Esau anaondoka. Nisaidie kugonga na jirani yako, mwambie Esau anaondoka, Esau anaondoka. Hata kama umemng'ang'ania, Bwana anakugombanisha naye, anakutenga naye, akuinulie Yakobo. Wako wapi watu wanaoinuliwa Yakobo hapa? Pigie Bwana makofi na vigelegele, sema amen. Haleluya. Hebu sema Esau uliyedandia gari la miradi yangu kwa makosa, sema leo Bwana na akushushe, Bwana na akushushe, Bwana na akushushe. Na kuanzia leo Yakobo akapande kwenye hili gari la miradi yangu, na kuanzia leo nikaone kuongezeka, nikaone kustawi, na miradi yangu iliyodumaa ikaongezeke tena kwa ajili ya Yakobo ambaye Bwana ananiletea. Wanaopokea hapa sema amen. Ayayayayayayaya. Oh, Bwana kuletea Yakobo, hata kama yuko Kigoma, Bwana amlete kwa ajili yako. Hata kama yuko Sumbawanga, Bwana amlete kwa ajili yako. Hata kama yuko Katavi, Yesu amlete kwa ajili yako. Wanaonielewa hapa, pigie Bwana makofi. Haya, ya, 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 ya. Wako hapa napokea hapa. Sema amen. Kaa kwanza kidogo. Tunaomba kitabu cha Malaki. Tusome wote kwa sauti pale. Uone habari za Esau. Malaki sura ya kwanza na ule mstari wa 3 na wa 4. 1 2 3, twende kwa sauti kubwa. Soma kwa sauti kubwa. 1 2 3, twende. Ehe. Mhm. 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 Ehe. Bwana wa majeshi asema hivi, wao watajenga, bali mimi nitaangusha, na watu watawaita mpaka wa uovu, watu ambao Bwana amewaghadhabikia milele. Rudia tena mstari wa juu, tunaomba ule mstari wa juu uone habari za Esau. Alafu ndio hiyo ngoma umeweka kwenye biashara. Sema amen. 1 2 3, twende. Ehe. Ehe. Mwambie mwenzako ndo huyo umemwajiri. Tikise, mwambie ndo huyo umemwajiri. Mradi wako utaongezeka kweli? Alafu na Mungu anasema kitu kigumu kwamba hata akijenga na bomoa. Sio shetani, ni Mungu. Kwamba Esau hata akijenga Mungu anafanyeje? Na anasema huyu Esau ana roho ya ukiwa na jangwa na ukaufu. Kwa hiyo unapomweka kwenye miradi yako, unapomweka Esau kwenye miradi yako, tarajia roho ya ukiwa kuja kwenye mradi. Tarajia roho ya ukame kuja kwenye mradi. Na tarajia roho ya mauti kuja kwenye mradi wako. Saidia kumwangalia jirani yako kwa mbali, muulize, tangu umemweka huyo uliyemweka sasa, mradi wako unasogea au umedumaa? Ukiona hakuulizi uwe mwelewa. Nimesema muulize jirani yako, tangu umemweka huyo uliyemweka kwenye mradi wako, mradi unaongezeka au umedumaa? Anasemaje? Anasema tunahemea mashine. Na Esau ukija maombi anakucheka tu. Unalia ribosa oriandalaba, ngoma iko dukani pale, ina roho ya ukiwa na jangwa. Na shetani anasema we mwache tu aombe. Shetani hana shida na maombi, lakini ana shida na maombi yanayoombwa katika maarifa. Na Mungu akishaona umemwajiri Esau, kuna signal ataziachilia moyoni. Kuna saa ukifika dukani ukimwona tu Esau, ya mnasikia hasira. Anaweza akakuamkia bosi shikamo, unajifanya huko busy una chat na simu. Sio kwamba hutaki kumuitikia, huku moyoni kuna goma. Na hata umfanyie jema haelewi. Na hata umpe ahadi nzuri kwamba unajua ukisimamia mradi ukifanikiwa nitakusaidia, haelewi. Ni Esau. Sema Esau. Sema kwa sauti Esau. Yakobo ni mwelewa. Na ndio maana Yakobo na yeye alibahatika kupata baraka kutoka kwenye miradi ya Labani.
Na ndio maana kuna watu mko hapa na wewe umefungua duka baada ya kusimamia duka la Laban. Ila Esau akiingia kwako, yeye haelewi hiyo. Haelewi. Na huwezi kubarikiwa kama hujapita kwa Laban. Na kuna watu mko hapa mnajifanya mabosi lakini uliwahi kuuza duka la Laban. Muone kwanza. Leo hata mtu akikusalimia huitiki. Unatembea na kipochi chako yani, shikamoo bosi, niko busy. Uliwahi kuuza na wewe duka la mtu kwa Laban, ulifanya kazi. Na kuna ngoma zingine hapa mlikuwa kina Esau afu mmemute. Yaani umekaa umejikausha, kumbe nao ulikuwa Esau. Ulivyoondoka bosi alienda kutoa sadaka ya shukrani. Yaani afadhali ameondoka. Hallelujah. Hebu sema asubuhi ya leo. Sema asubuhi ya leo, yeyote yule ambaye adui ameniunganisha naye, amemwinua ili asimamie miradi yangu, sema asubuhi ya leo ninajitenga naye. Sema najitenga naye kwa damu ya Yesu. Sema ee Yesu, asubuhi ya leo niletee mtu sahihi, niunganishe na mtu sahihi kwa damu ya Yesu. Na yale madhara yaliyoachwa na Esau kwenye miradi yangu, sema asubuhi ya leo nasimama na damu ya Yesu. Ewe roho ya ukiwa, ewe roho ya jangwa, ewe roho ya ukaufu, ewe roho ya mauti, sema achia. Inua mikono juu, funika macho, sema achia. Sema roho ya ukiwa, roho ya jangwa, roho ya ukame, roho ya mauti uliyeingia kwenye miradi yangu kwa mikono ya Esau, sema asubuhi ya leo kwa neno la Bwana, ewe ukame, ewe jangwa, ewe mauti, ewe ukaufu, sema fire. Sema kwa sauti fire. Sema fire. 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 Sema achia. Achia. Ewe ukame uliyekaa kwenye duka langu, kwenye kampuni, kwenye malango ya miradi yangu, sema leo toka, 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 toka. Haya, kemea hiyo roho ya mauti, kemea hiyo roho ya jangwa. Nione watu wanaokemea. Kemea, kemea. Rikarabasaka. Biblia inasema, oh, kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, ribosaka rabasa, na kwa Esau jangwa na ukame vimeingia kwenye maisha yako. Karabasa. Haya, kemea hiyo roho ya jangwa. Nione wanaokemea, nione wanaokemea. Pambana, kemea hiyo roho ya jangwa, hiyo roho ya ukame, hiyo roho ya mauti. Haya, kemea ndio, kemea ndio. Chochea, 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 chochea ndio, chochea ndio. Inua mikono juu, inua mikono juu. Nyanyua juu kabisa, juu kabisa, funika macho. Niliahidi kwamba hatutaomba, lakini Mungu ananiambia kwa dakika 3 tukemee ukame, jangwa na mauti na ukaufu kwa dakika 3, dakika 3 tu, alafu tunaondoka. Inua mikono juu, dakika 3 tu. Funika macho, dakika 3.
Nyosha mikono yako juu. Sema, e Baba, ninaomba rehema juu ya roho ya ukame, juu ya roho ya ukiwa iliyoinuliwa na Esau. Sema wako Esau wengi sana walioinuka. Sema wameshika mikono yangu. Sema yule nyoka amekamata mikono yangu. Sema amemwaga sumu kwenye mikono yangu, na mikono yangu imeingiliwa na laana. Sema kila laana iliyosimama juu yangu, sema ewe laana, Ondoka juu yangu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kila laana iliyoinuliwa, sema kwenye eneo, sema lile eneo, sema nalitakasa kwa damu ya Yesu. Sema nalitakasa kwa damu ya Yesu. Sema lile anga, sema nalitakasa kwa damu ya Yesu. Sema miguu ya Esau, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu. Sema miguu ya Esau, pokea damu ya Yesu. Sema nyayo za Esau, pokea damu ya Yesu. Sema ewe mauti, sema achia, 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 achia kwa damu ya Yesu.
Pia. Pia. Pia.
Sema kila mauti iliyokaa ndani yangu, sema ni saa ya kuondoka. Sema yule Esau aliachilia sumu kwenye moyo wangu, sema na mimi leo hii, sema ile laana imeingia ndani yangu, sema ile laana aliyoileta Esau, sema leo naingoa. Sema kila laana iliyokaa ndani yangu, sema ewe laana, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa damu ya Yesu. Sema kila pando lililopandwa na Esau, sema pando la Esau, maana imeandikwa kila pando asilolipanda Baba, sema litangolewa. Sema kila pando la Esau, sema saa hii naling'oa hilo pando. Sema pando la Esau, sema ng'oka, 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 ng'oka.
Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka. Ng'oka.
Hebu ng'oa pando, ng'oa pando la Esau dakika chache.
Ng'oa hayo mapando.
Ng'oa, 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 ng'oa. Ng'oa kila pando, ng'oa, ng'oa, ng'oa.
Onesha ishara ya kung'oa hayo mapando aliyoyapanda Esau.
Ng'oa, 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 ndio kangana.
Onesha ishara ya kuyang'oa. Sijaona wanaong'oa. Kuna vitu Esau amepanda kwenye miradi yako. Kuna maroho Esau ameyapanda kwenye miradi yako. Haya, yang'oe hayo mapando.
Ng'oa.
Yang'oe hayo mapando.
Yes.
Yang'oe hayo mapando.
Yes.
Ng'oa hayo mapando, ndio.
Ng'oa, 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 ng'oa.
Yanang'oka, ndio. Yanang'oka, ndio. Yanang'oka, ndio. Hayo mapando yanang'oka. Hayo mapando ya roho ya ukame, ya roho ya mauti, ya roho ya jangwa, ya roho ya ukaufu, yanang'oka kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako nzuri kwa Bwana. Shika sadaka yako nzuri kwa Bwana. Na kesho tutakuwa na haya maombi kesho asubuhi. Na ukiweza kuja na kielelezo chochote cha mradi wako, ukija hautupi sisi, unakuja kukiombea, tukimaliza kukiombea unakirudisha dukani. Amen. Njoo nacho kesho asubuhi na sadaka maalum, na wakaribishe pia na watu wengine. Nyanyua sadaka yako juu kwa Bwana. Sema Yesu, kwa sadaka hii. Sema kwa sadaka hii ninatangaza ya umande wa mbingu yaanze kunyesha kwenye miradi yangu, na miradi yangu ianze kuongezeka. Kwa sadaka hii niinulie Yakobo na muondoe Esau kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Bwana, ikubali sadaka hii, ipokee sadaka hii katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana makofi mazuri.
Inua mikono yako upokee baraka. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani, akupe Yakobo wako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na washindi waseme amen, amen, amen. Karibu utoe sadaka yako. Na niwakaribishe wale ambao wana sadaka ya shukrani na fungu la kumi, karibu hapa mbele watumishi tuweze kukuombea na uweze kwenda ukauone mkono wa Bwana ukikupigania, ukikushindia.
katika kazi zako na siku hii ya leo. Asante sana. Karibuni. Wenye shukrani yao ya pekee, wenye fungu la 10, karibuni kwa ajili ya maombi. Na kesho tutakuwa na hayo maombi maalum hapa. Kwa hiyo karibishe jirani yako, rafiki yako na ndugu yako. Karibu sana.
Mungu amejibu haja ya moyo wangu, nashangilia.
Shangilia sababu Mungu
Amejibu haja,
amejibu haja ya moyo wangu.
nashangilia.
Shangilia sababu Mungu
Huyu Mungu amejibu haja
amejibu haja ya moyo wangu.
kwa imani yangu, amenijibu maswali magumu ya moyo wangu, ameniahidi atarejesha kilichopotea, nami sina budi kushangilia, japo sijaona yale kwa macho, ila namwamini atarejesha chopotea. Come on, say, nashangilia
Shangilia sababu Mungu
sababu Mungu amejibu haja
amejibu haja ya moyo wangu.
moyo, say nashangilia
Shangilia sababu Mungu
sababu huyu Baba amejibu haja
amejibu haja ya moyo wangu.
moyo, say nashangilia
Shangilia sababu Mungu
Mungu mkuu amejibu haja
amejibu haja ya moyo wangu.
amejibu haja ya moyo wangu. Shinashangilia
Shangilia sababu Mungu
sababu huyu Mungu amejibu
amejibu haja ya moyo wangu.
moyo, nashangilia
Shangilia sababu Mungu
sababu Jehova Nisi amejibu
amejibu haja ya moyo wangu.
wangu.
Amenijibu maombi, kanijibu kwa wakati. Yeah. Ooh. Amenijibu maombi, kanijibu kwa wakati. Ni Yesu, ni Yesu. Huyo amenijibu maombi, kanijibu kwa wakati. Ni Yesu. Nashangilia,